Tume ya uchaguzi nchini IEBC huenda ikalazimika kuangazia upya baadhi ya hatua ilizopiga katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa juma lililopita kuamuru haikuwa na makamishna wa kutosha kuafikia maamuzi fulani ya kisheria. Mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi anasema chama hicho hakitasita kuelekea mahakamani iwapo IEBC itakosa kufanya hivyo pindi tu itakapopata makamishna wa kutosha. Tuungane naye Sam Gituku na maelezo zaidi.
Mahakama ya rufaa iliikosoa IEBC kwa kuandaa zoezi la kuhakiki saini za uungaji mkono wa mswada wa kurekebisha katiba wakati ambapo haikuwa na makamishna wa kutosha kufanya hivyo. Uamuzi huo ukitishia hatua mbalimbali za IEBC ambazo ilipitisha kisera tangu Aprili mwaka 2018 wakati makamishna wanne walipojiuzulu. Tayari IEBC imeshachapisha mwongozo wa uchaguzi wa mwaka ujao, ikiwemo makadirio ya bajeti ya uchaguzi na hata kuchapisha mialiko ya zabuni mbalimbali zinazolenga uchaguzi huo. Tarehe 9 mwezi huu, IEBC ilichapisha vigezo vya matumizi katika kampeni za waniaji, shughuli ambayo ni ya kisera. Mwenyekiti wa LSK Nelson Havi akisema hatua za kisera zilizoafikiwa kufikia sasa hazina msingi wa kisheria.
Na tukizingatia hayo, basi ni dhahiri ya kwamba huo mwongozo uliowekwa na tume ya IEBC hapo awali, kama haina usawa wa makamishna, haina miguu yoyote, haina namna ambayo itasimama katika katiba.
Makamishna wa IEBC wakisema kazi yao ilifahamishwa na uamuzi wa mahakama kuu chini ya Jaji Wilfrida Okwany ambaye alikuwa ameamuru kwa kuwa tume hiyo ilikuwa ingali na makamishna watatu ingeweza kutekeleza wajibu wake kamili. Japo mawakili wanakubaliana IEBC na haki kujitetea hivyo, wanakiri kuna tatizo.
If I was in a court of appeal, I would have validated the decisions of IEBC. Because if you don't do that, the risks that you take in terms of ultimate, and I think it's Beatrice who said that, the risk of a challenge even on that election, because of the creation of the voters' roll, probably the voters' roll and the registration of voters have been going on when there was no quorum, when the institution was illegal. So is that voters' roll tainted? Those sorts of technical questions are not healthy in a process as delicate as an election.
Haya yanajiri huku kamati ya bunge kuhusu haki na sheria ikitarajiwa kuandaa ripoti yake baada ya mahojiano ya makamishna wapendekezwa waliohojiwa hapo jana. Irene Masit ambaye alikiri kuhusika kwenye kura ya mchujo ya chama cha Jubilee kwa nafasi ya mwakilishi wa kike kaunti ya Elgeyo Marakwet mwaka wa 2017 anasubiri uamuzi wa kamati hiyo. Katiba inamzuia mtu yeyote ambaye aliwania uchaguzi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita kuwa kamishna. Mwenyekiti wa LSK akisema japo kura ya mchujo sio sawa na uchaguzi kwenye debe, huenda wanasiasa wake ukamkosesha.
Lengo kuu la katiba lilikuwa kuzuia yeyote ambaye ni mwanasiasa ambaye amelegemea mrengo wowote wa kisiasa kujumuishwa kama kamishna, kwa sababu akijumuishwa kama kamishna bila shaka huenda akaegemea sehemu fulani.
Rais Kenyatta alipokea majina 8 kutoka kwa jopo la uteuzi. Ikiwa yeyote baina ya makamishna 4 waliopendekezwa atakataliwa na bunge, rais atahitaji kumteua mwingine au wengine kutoka kwa waliosalia. Sam Gituku, runinga ya Citizen.